Selous TV, tupo pamoja.
Kuna kitu ambacho kinafanyika, kwa nini uongozi hawajui? Kwa nini uongozi hawajui?
Mnahisi tatizo ni nini?
Hatu yani tunachojua sisi, yani mashabiki wa Simba wote tunachojua, timu yetu inacheza mpira, tena mpira mzuri.
Ehe, waambie.
Mpira unachezwa. Simba mpira anacheza mpira mzuri sana. Ila kuna vitu ambavyo vinafanyika hadi sisi kwamba nini uongozi wanajua. Uongozi wanajua. Uongozi wanajua. Timu inacheza vizuri. Wachezaji leo hatuna deni nao. Wachezaji hatuna deni nao. Ila tunaomba uongozi ufikirie hili. Wameshindwa, watu wachie wenyewe. Watu wachie wenyewe, tushughulike nao wenyewe. Ina maana unadhani hawajui? Wanajua. Wachezaji wanajua. Wachezaji ni wamecheza mchezo mzuri sana. Leo sisi hatuna deni na wachezaji. Sisi hatuna deni. Hatuna deni na wachezaji. Wamecheza mpira mzuri. Ila waache kuuchezea huu uwanja, waache. Waache.
Ni nani anaochezea uwanja?
Yanga. Hata kama wakasema wanaharibu haribu, ila sisi kwa wengi tunaongea. Wachezaji hatuna deni nao kwa leo. Wachezaji wanacheza mpira mzuri sana.
Ndio.
Wachezaji wetu wazuri. Wachezaji wazuri. Ila ndo tunaomba tu kama kuna vitu vingine, na hata waandishi, muda mwingine waandishi mwache unafiki kwa kweli. Yani mwache unafiki, mnakoroga maneno ambayo tunayoongea hapa na anaenda kutolewa huko ni vitu viwili tofauti. Tunaomba waandishi wengi mmebebwa na Yanga. Waandishi wengi mmebebwa na Yanga. Tusiongee kwa nini? Waandishi wengi mmebebwa na Yanga na yani maneno haya inawezekana.
Kwama hakuna timu kawaida, kusuluhu ni vitu vya kawaida, kufungwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo huu mpira tu, najua tunaanza kwa kusuasua kama ligi iliyopita, lakini ninaamini ubingwa wetu, kwa sababu hata mwaka ligi iliyopita tulianza hivi hivi kwa kusuasua. Tulifunga mechi ya kwanza, tukaja tukasuluhu, tukaja tukafungwa, tukaja tukafungwa, tukasuluhu, hatimaye kwamba gari lilivyowaka likawaka.
Tatizo linalochanganya mashabiki wengi wa Simba licha ya matokeo haya, lakini hawalioni ile pila biriani ambalo wamelizoea. Hii inatia hofu kuona timu yao kufanya vizuri msimu huu.
Kawaida yetu, yani sisi washabiki tuna matatizo. Muda wote tunapenda ushindi. Hiyo ndo kawaida yetu. Lakini sisi mara nyingi mashabiki tujue kwamba kuna kufungwa, kufunga. Jana juzi Bayern Munich alipigwa 5. Jana kamkunguta mtu 5. Kwa hiyo sisi kusuluhu ni vitu vya kawaida. Huyo mshabiki anayeona kwamba Simba haifai asije, tutakuja tunaojua mpira. Unamuona huyo hajui mpira, si ndio? Hajui kwamba Simba sijui imefanya nini, imesuluhu, sijui imefanya nini, huyo asije. Ila sisi tunaojua mpira tutakuja kuishangilia Simba yetu, na ninaamini kwamba Simba yetu itafanya vizuri tu.
Moja ya kelele wanasema kwamba mnarogwa.
Unasemaje?
Wanasema mnarogwa.
Yanga ni kweli
sana. Jana watu wamekaa mpaka saa 7 za usiku hapa. Saa 7 za usiku watakuwa uwanjani.
Yanga ni kweli.
Kama sio uchawi huo.
Yanga ni kweli wanacheza timu zetu, mechi yetu, si ndio? Wanacheza mechi zetu, wametuahidi.
Wao milioni 17 hiyo leo.
Hata wao wacheze mechi zetu, sisi tutacheza mpira. Wacha wao Yanga wacheze mechi zetu, sisi tutacheza mpira. Hata mwaka jana walicheza mechi zetu. Nimesema hata mwaka jana tulianza kwa kusuasua, lakini tukachukua ubingwa. Mwaka jana Yanga walisema hatujafungwa, hatujasuluhu, hatujafanya nini. Kosi hawa tuliotoka nao suluhu leo walimgonga Yanga kwao kiki kimoja tu, akavunja mwiko na akapigwa.
Sawa, mnahisi mnaenda kufanya vizuri katika mechi za kimataifa ambao mnacheza na timu kutoka kule nchini Zambia?
Tutafanya vizuri na tutafika mbali. Tutafanya vizuri na tutafika mbali. Na kombe siwezi amini
Maneno alokuwepo anasema kwamba Didier ameondoka na makombe yake pamoja na Haji Manara.
Hapa nani?
Kocha Didier ameondoka na makombe yake pamoja na Haji Manara.
Sio kweli, sio kweli. Kwamba Didier hajaondoka na makombe. Kwanza Didier kaanza kuyakuta makombe. Sawa, makombe ameyakuta na ameondoka ameacha. Kwa hiyo sisi tutaendelea na ushindi wetu na tutachukua makombe yetu na shirikisho tunachukua.
Selous TV, tupo pamoja.